Mimi kitu naweza sema, wajua kitu yenye iko Kenya, unaangalianga pale nyuma, sehemu ilikuwa ya ID, kitambulisho. So alisema ukitaka ID unatafuta 1000. Kisha rais akakuja akasema hiyo kitu ni uongo, akacancel. Lakini saa hii iko sure rais alisema amecancel, anasemanga kwa news ametoa. Lakini ukienda huko ameshaambia wale watu mtu akikuja lazima kuwe na pesa. Juu hata ukienda kwa chief, uuze chief, mimi nataka ID, nimefikisha miaka za kuwa na ID. Chief atakwambia uko na 1000, uko na pesa ya picha. Hata sasa sio 1000, unaweza tumia ka around 2000 kutafuta ID. Sasa vitu za SHA sijui nini nini NHIF nini, au wana afya pia wanafuata tu kama kondoo. Wao ndo wanaambiwa kitu cha kufanya. Juu hata ule jamaa ni kigeugeu, ule ni Kasongo. Azawaambia leo ni hii, kesho achange ni hii. Juu wanachukuanga pesa mwananchi, mwananchi akisha save pesa hapo hivyo, wanafuliza akaunti yote wanakula pesa. Alafu tena wanasema wameleta mswada mpya. Tena sasa hivi wanakuambia hata watasema wameleta ya 100. Sasa wanasema wameleta 300. Sasa wanasema wameleta ya, sasa hiyo sawa atakwambia wameleta ya 100. Tena mweke pesa, akishaona zimejaa, aseme mswada ni ya wizi, anatoa. Hiyo ndio kitu iko Kenya saa hizi, yani biashara, kila kitu ni biashara na hakuna hata SHA inafanya kazi. Hakuna hata juzi umesikia PK akisema. Hakuna kitu, hakuna, nikirudia hapa, hakuna kitu inafanya kazi. Ukienda kwa hospitali wewe na pesa yako kwa mfuko. Hakuna kwa atakwambia sijui kadi ya nini nini umeandikishwa, hakuna. Hiyo ni wizi iko Kenya. Juu Ruto ako na wakora, ako na wafisadi katikati ya serikali. Yeye mwenyewe pia ni mfisadi. Ukiangalia kina Mudavadi wamekula pesa za serikali, tumbo ndio zimejaa. Ukiangalia Atwoli tumbo zimejaa. Ukikuja ukiangalia Moses Wetangula tumbo imejaa, ndio speaker, sijui speaker wa bunge, speaker wa Senate. Huyu sasa ndio mwizi mkubwa, ndio alikula mpaka macho ionangi vizuri, anavaa macho nne usiku na mchana.
Kando na hiyo,